Kwenye ziara ya mwisho wa mwaka wakati wa sikukuu hizi za Christmas pamoja na mwaka mpya. Na leo tumepata fursa ya kutembelea ziara ya jimboni katika wilaya ya Mafia, jimbo la Mafia. Mafia ni jimbo ambalo lina kata 8, tarafa 2 na vijiji 23, vitongoji 136. Tumefanya sensa ya watu na makazi na tumepata jumla ya wakazi wa Mafia wangapi? Kevio? Hamjapata data, itabidi nizitafute. Tawatafutia hiyo na jumla ya wakazi kadhaa. Tutatafuta idadi yake, lakini mbalimbali ambazo ziko hapa wilayani Mafia. Eneo la kwanza tulilotembelea ni kwenye ukatishaji wa tiketi ambazo meli yetu ya jeshi ambayo inasimamiwa na halmashauri ya wilaya Mafia wanahudumia wananchi kwa lile eneo la kukata tiketi. Pale kwenye kukata tiketi kulikuwa na changamoto ambazo kuna mwananchi mmoja alisafiri kutoka Mafia akaja moja kwa moja mpaka Dodoma, akaelezea malalamiko yake na changamoto yake aliyoiona yeye kwenye upande wa usafiri baina ya hapa Mafia pamoja na kule Nyamisati. Na changamoto kubwa iliyoonekanika pale ni upande wa mizigo midogo midogo ile ambayo wanabeba mikononi ambayo inatozwa nauli, lakini nauli ile wakati wanapotoza hawatoi risiti ya ile mizigo. Kwa hiyo tulivyofika pale ni kweli jambo hilo lilikuwepo, lakini hivi sasa limeshatafutiwa ufumbuzi. Kwa hiyo maelekezo na maagizo ambayo tumeyatoa pale ni kuhakikisha kwamba katika kila eneo la usafiri unaposafiri, hata ukisafiri kwenye ndege unaruhusiwa kusafiri na mzigo wa kilo 20 bila kulipa tozo au nauli yoyote. Na maagizo yetu au maagizo yangu katika eneo lile kwa upande wetu wa bahari, mtu kawaida unaruhusiwa kusafiri na kilo zisizozidi 50 bila kutozwa kitu chochote, bila kutozwa nauli au bila kutozwa gharama yoyote. Lakini hata kama wakiona kwamba inafaa kutoza kulingana na kanuni, sheria na taratibu, basi risiti ya huo mzigo ni lazima itolewe. Hiyo risiti ndio itatuthibitishia sisi kama serikali kwamba fedha hiyo imeingia kwenye mfuko wa serikali. Lakini vinginevyo, kwa utaratibu ule ambao ulikuwa unaendelea wa watu kutozwa nauli za mizigo au gharama za mizigo, lakini bila hiyo fedha kutolewa risiti na badala yake hiyo pesa inaingia kwenye mifuko ya watu, hilo jambo hivi sasa liwe mwisho. Kwa hiyo ndio maagizo ya pale eneo lile letu la kukatia tiketi, lakini tutapata fursa vile vile ya kufika bandarini kesho na kuweza kuona hali halisi ya kule bandarini na kama hiyo meli wakati nafika utaratibu unakuwaje. Kwa hiyo tutaendelea kufuatilia ili kuhakikisha maagizo hayo yanakwenda kutekelezwa kwa wakati. Kwa hiyo ilikuwa ni eneo la kwanza. Lakini eneo la pili nilipata fursa vile vile ya kutembelea taasisi yetu, kituo chetu cha polisi ambayo ni miongoni mwa taasisi za serikali ambazo ziko katika wilaya ya Mafia. Na dhamira ya kwenda kwenye eneo lile la kituo cha polisi inarejea ziara yangu ambayo niliifanya katika jimbo hili langu la uchaguzi tarehe 14 mpaka tarehe 28 mwezi wa 7 mwaka huu. Nilipofanya ziara ile nilipokea kero mbalimbali kutoka kwa wananchi. Na kero zile ni lazima nizifuatilie, lazima nizisimamie ili kuhakikisha kwamba haziwezi kujirudia tena. Kwa hiyo kwa upande wenzetu wa jeshi la polisi kulikuwa na malalamiko mbalimbali. Vijana wetu wakati mwingine walikuwa wanakamatwa na trafiki na wenzetu wa jeshi la polisi, na wakati mwingine walikuwa wanatozwa na risiti zilikuwa hazitoki, na wakati mwingine walikuwa wanazuiliwa tu vyombo vyao bila sababu ya msingi. Tumekaa na wenzetu wa jeshi la polisi, yote hayo tumeyaweka vizuri, na hivi sasa kila mtu anafanya kazi kwa mujibu wa taratibu, sheria na miongozo ile iliyokuwepo. Na kama mtu yeyote amefanya kosa kwa upande wa vile vyombo vyetu vya moto, taratibu zipo, kanuni zipo, na kama kuna faini mtu atatozwa, ni lazima hiyo faini basi iweze kuchajiwa katika faini halali, na vile vile risiti iweze kutoka au iweze kulipwa katika utaratibu wa kisheria na sio vile kama ule utaratibu ambao ulikuwa unatumika. Lakini kipekee upande wa jeshi la polisi tumefika, kulikuwa na changamoto ya eneo la dawati la jinsia. Ofisi yetu ile ya polisi wilaya bado ni ndogo sana, haiwezi kuchukua Kazi zote au ofisi zote zikawemo mule ndani. Kwa hiyo mimi kama mbunge nimechukua hatua ya dhati kabisa kuhakikisha kwamba tunakwenda kujenga ofisi kwa ajili ya kusaidia wale wenzetu wa dawati la jinsia ambao wanashughulikia malalamiko ya watoto pamoja na kina mama ambao wananyanyaswa kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo tunakwenda kujenga ofisi ile kupitia fedha za mfuko wa jimbo na utekelezaji huo unaanza katika mwaka huu wa fedha. Kwa hiyo vile vile tumeweza kukaa na askari na kuweza kusikiliza changamoto zao na kuweza kuangalia kitu gani cha kutatua. Tulikuwa na changamoto pale kituo cha polisi chetu cha wilaya, walikuwa hawana vile vitendea kazi vya kawaida. Ilikuwa wakitaka labda kuprinti baadhi ya dokumenti zao ni lazima waende labda ofisi ya mkurugenzi au ofisi ya mkuu wa wilaya au waende ofisi nyingine za watu binafsi. Nyaraka zile ni nyaraka za serikali, ni nyaraka muhimu, nyaraka nyingine ni za siri, ilikuwa haijakaa vizuri. Kwa hiyo tuliona nalo lile haliko sawa sawa, basi ofisi yangu kwa kushirikiana na ofisi ya mkuu wa wilaya tumeweza kutafuta vifaa kwa ajili ya kuprinti makaratasi yale. Kwa hiyo tumewapelekea printer pamoja na kompyuta pamoja na photocopy machine ili shughuli zile za watu, za jamii, za wananchi zinazofanyika zifanyike kwa njia ile ile ya usiri, ili kuweza kuendeleza kama ni masuala ya ushahidi na vitu kama hivyo yaweze kukaa mahala pazuri. Kwa hiyo hayo tumeweza kutembelea kuweza kuona vile vifaa tulivyopeleka namna gani vinaweza kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo tulipomaliza pale polisi tuliweza kutembelea TARURA. Tunafahamu, kwanza tuchukue fursa hii kipekee kabisa tumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa juhudi kubwa, lakini kwa uthubutu wake. Wilaya yetu hii kama mlivyosikia kwamba barabara zetu zina urefu kama wa kilomita 200 kama na 60 na kitu hivi. Na bajeti yetu tulikuwa tunapata katika miaka ya nyuma ilikuwa haizidi milioni 400 500. Lakini katika mwaka wa fedha 21 22 na huu 22 23, Mheshimiwa Rais ameridhia matumizi ya fedha zaidi ya bilioni 2.2 katika kila mwaka wa fedha. Na sasa hivi tuko katika mpango wa bajeti. Tumesikia mipango iliyopo ni ya matumizi ya zaidi ya bilioni 2.2 tena. Kwa hiyo kipekee kwanza tuchukue fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa utashi na maamuzi yake ya kuheshimisha na kuona ni muhimu kujenga barabara zetu na kutupa fedha ya kujengea hizo barabara pamoja na kufanya ukarabati. Tulikuwa hatuna barabara za lami kwa upande wa taasisi zile zinazosimamiwa na TARURA. Lakini leo hii baada ya mwaka huu kwisha tutakuwa na barabara ambazo zinasimamiwa na TARURA zaidi ya kilomita 2, barabara ya lami ambayo ilikuwa haijawahi kuwepo hapa Mafia. Kwa hiyo tumshukuru sana, barabara ambayo ya lami itakuwa na mataa na kila kitu humo barabarani, wananchi watafurahi, watapata kutembea muda wote, watapata kufanya biashara zao kando kando ya bahari, ya barabara hiyo bila tatizo lolote. Lakini tumeona mipango ya mwaka ujao wa fedha 23 24 tunakwenda kupata barabara nyingine za lami, lakini madaraja na maeneo mengine ni maboresho makubwa sana. Mheshimiwa Rais amediriki kutuheshimisha sisi watu wa Mafia. Kwa hiyo kipekee tumshukuru sana na tunaendelea kumwombea dua aweze kutuona na aweze kutusaidia kwenye eneo hilo. Lakini tumepata kutembelea sasa hiyo barabara ya wenzetu wa TARURA, tumepata kusikiliza mipango yao, tumepata kusaidiana namna gani ya kufanya. Tumekwenda kwenye hiyo kipande cha lami ambacho kinakwenda kutengenezwa zaidi ya kilomita 1 ambacho siku chache zijazo, wiki moja mbili zijazo, barabara hiyo itakuwa tayari ni ya lami, ni zaidi ya kilomita 1 kusema kweli, maana ni kilomita 1.4 inakwenda kuwekwa lami. Kwa hiyo tushukuru na tumewaambia wenzetu wa TARURA maeneo yote ambayo wanaona yana changamoto ni lazima tuweze kukaa chini tuweze kuangalia namna gani ya kuwasaidia wananchi wetu ili barabara zetu ziwe zinapitika muda wote. Baada ya kutoka TARURA tumemalizia na hapa kwa wenzetu wa TAKUKURU ambayo ni taasisi ambayo nayo vile vile ipo katika wilaya yetu ya Mafia, na mimi hapa nimekuja kujifunza, lakini ni taasisi ambayo tumezungumza hapa wilaya yetu hii katika mwaka wa fedha 21 22 22 23 zaidi ya bilioni 13.6 zimeweza kuja. Fedha hizi zinahitaji ufuatiliaji wa karibu ili kuhakikisha matumizi yake yanakuwa ni sahihi. Wanaotusaidia katika kusimamia, wanaotusaidia katika ufuatiliaji, wanaotusaidia katika kuhakikisha matumizi sahihi yamefanyika ni wenzetu wa kupambana na masuala ya rushwa. Pamoja na majukumu yao mengine ni kuhakikisha kwamba value for money inaweza kuzingatiwa katika miradi yetu yote. Kwa hiyo tumepata fursa ya kukaa nao, kuelezana, Namna gani tunavyotakiwa kufanya kazi kwa pamoja kama watumishi wa serikali, lakini kama taasisi, lakini namna gani tunaweza kusimamia fedha ambazo Mheshimiwa Rais anazitoa kwa ajili ya miradi mbalimbali katika wilaya yetu ya Mafia. Tumejadili mengi, tuwashukuru sana. Kuna baadhi ya mambo tayari wameshaanza kuyafanyia kazi. Kuna maeneo mengine kulikuwa na changamoto za hapa na pale, bahati nzuri wameshaziainisha na kuzibainisha na wanaendelea kuzifanyia kazi. Kwa hiyo tuwashukuru sana, na ndipo sasa tumemaliza ziara yetu hii kwa siku ya leo. Tunaendelea tena kesho maeneo yale ya bandari na maeneo mengine ya taasisi nyingine kuhakikisha kwamba kila shilingi itakayokuja hapa Mafia inaweza kutumika kwa maslahi mapana ya watu wa Mafia, lakini kwa maslahi mapana ya Watanzania. Nawashukuru sana, asanteni sana kwa kunisikiliza.
Mapokezi ya fedha, tumepokea milioni 300 kwa ajili ya miradi ya matengenezo na milioni 256 fedha za tozo. Fedha za jimbo mpaka sasa hivi hatujapokea fedha zote. Na kwa mwaka huo wa fedha tulikuwa tumekusudia kutekeleza miradi 7, lakini mpaka sasa hivi ni miradi miwili ambayo imeshapatikana mkandarasi na wote wako site. Mmoja huko kwenye asilimia 93 ni kwa hizi barabara za Kigamboni hizi ambazo zimewekwa lami, I mean zimewekwa gravel, na mradi mwingine huko kwenye asilimia 12. Miradi mingine mitano tuna changamoto ya wakandarasi kwa sababu tumetangaza mara kwa mara na tumekuwa tukiwakosa wakandarasi, lakini sasa hivi tena tuko kwenye mchakato wa kutangaza tena kwa ajili ya kuwapata wakandarasi.
Miradi gani hiyo mitano? Hebu nitaje.
Ni package actually, ni package tofauti kwa sababu tulikuwa na package 7 mpaka sasa hivi ni package 2 ndio zimepata wakandarasi. Kwa package 5 mpaka sasa hazijapata wakandarasi.
Zilizopata kandarasi ni zipi, ambazo hazijapata ni zipi? Ndio tunataka tufahamu.
Ni mkataba namba 43 ambao ni wa barabara nyingine, kuna Kifinge, nitakupa document
Wewe zitaje sasa, maana tunataka tuzifahamu.
kuna barabara za Kirongwe, Kifinge, Sharaza, Mlola, Magereza, Dongo Sugura, Bweni Village, Bweni Sekondari, Kangaponi, Mdagoni Primary, Mtongani Primary. Hizo barabara hizo, and then kuna barabara zingine Jimbo Jojo.
Kwa sababu mtu kama anaitafuta kazi, hata mimi ambaye sina chochote naweza nikaja nikaomba, si umeshatangaza? Lakini kule tunaweka kwamba bwana, kazi hii ni inakuwa convenient kwa mkandarasi daraja la kwanza au la pili au la tatu au la nne, kutegemea na zile sifa ambazo umeziweka pale, awe na vitu gani. Maana kazi hii ili uipate unatakiwa uwe na greda lako wenyewe mwenyewe, gari yako wewe mwenyewe, sijui boza lako wewe mwenyewe, si tunaviweka sisi wenyewe. Kwa hiyo hao tulioko tunawapata kwa sababu tulikuwa tunaweka sisi wenyewe kwamba bwana, sisi hapa tunataka mkandarasi tu. Kama uliandika mkandarasi tu bwana, ukishakuwa registered basi kazi unaweza kufanya, unaweza kupewa. Ndio kwa maana tulikuwa tunapata wakandarasi wa aina hiyo. Unaona? Lakini kama tungekuwa tumeweka zile specification zinazohitajika, na maana tungeweza kupata wakandarasi wazuri. Ni kweli tuna changamoto ya kufanya kazi kwenye visiwa, haswa haswa katika kisiwa cha Mafia, kwa sababu kusafirisha vifaa au gharama za mobilization zinakuwa ni kubwa sana kwa sababu ya usafirishaji wa hivyo vifaa. Kwamba mtu hapa akipata kazi ni lazima asafirishe vifaa, tena asafirishe kwenye meli au kwenye bahari ili aweze kuleta hapa. Kwa hiyo mobilization cost mara nyingi sana inakuwa iko juu. Lakini katika kipindi hiki changamoto hizi tena hatuzitaki, kwa sababu tulikuwa na kivuko chetu hapa MV Kilindoni ambacho kilikuwa kinavusha hiyo mitambo yote kwa gharama za kawaida tu, sio kama vile zamani kwamba mkandarasi ilikuwa ni lazima akodi meli kwa ajili ya kuleta vifaa Mafia peke yake, na akimaliza inabidi akodi meli kwa ajili ya kuondoa hivyo vifaa kuvipeleka nje ya Mafia. Hiyo ilikuwa inatuletea changamoto kubwa. Lakini nilizungumza katika mambo haya yote, tukishirikishana kazi yetu itakuwa ni nyepesi, itakuwa ni rahisi. Nimezungumza sio mara moja, sio mara mbili. Kwa hiyo tulikuwa hatujakaa kama hivi, tumekuja kukaa sasa. Ndugu zanguni, wakati tunaenda kutekeleza mpango wetu wa bajeti huu wa 22 23, mahala mtakapokuwa mmekwama, tafadhali tupeane nini? Tupeane taarifa kwamba sisi jamani tumekwama katika eneo hili, kwa sababu sisi ndio tunaopata kero huko. Kero huletewi wewe, amezungumza hapo mwenyekiti.
Sawa? Uletewi wewe kabisa. Wala nini zile hasira wala hazikuadhibu wewe. Itaadhibu serikali, itaadhibu Chama cha Mapinduzi. Na dhamira ya serikali sio hiyo. Ndio kwa maana Mheshimiwa Rais ametoa hizi fedha. Nadhani bajeti mmeiona. Kutoka mwaka 2020 bajeti yetu sisi hapa tulikuwa tunapata milioni 300 400. Si ndio? Ndio bajeti yetu ilikuwa milioni 300 400. Lakini katika kipindi kifupi tumetoka milioni 300 400 mpaka bilioni 2.2. Naogopa 20, 21, 21, 22 na sasa hivi 22, 23, 23, 24 ni zaidi ya 2.2 billion and above. Ndio fedha tunazopata. Kwa hiyo kuna kazi ya kufanya. Mheshimiwa Rais ameshaturahisishia kwa sababu fedha hizo zinatoka. Sasa kama pesa tayari iko kwenye bajeti, lakini sisi hatutekelezi kwa sababu hatutaki kufuatilia, hiyo sio lawama ya Mheshimiwa Rais, ni lawama yetu sisi wenyewe. Tupeane taarifa, na mimi niko hapa, niko kwa niaba yenu vile vile. Kama mnaona kule mnapata changamoto TANROADS, kama mnapata changamoto Wizara ya Ujenzi, mnapata changamoto TAMISEMI, mnapata changamoto wapi? Tupeane taarifa mapema. Lakini kimsingi huku wananchi wanataka nini? Wanataka barabara. Hawataki maneno. Hii habari sijui iko TANROADS, hii iko TARURA nini, hawataki kusikia kabisa. Wanachohitaji huku ni barabara. Tumeelewana? Sehemu yote mnayopata changamoto tuelezane. Hapo mkipata changamoto ya usafiri, sijui kuvusha vifaa na nini, tupeane taarifa mapema kwamba bwana, tuna barabara tumeitangaza, lakini tuna changamoto ya usafirishaji wa vifaa. Tutakaa chini kama serikali tuweze kutatua tatizo hilo, vifaa hivyo vije, wananchi wapate huduma. Kukaa kisiwani isiwe adhabu kwao kwa sababu ya kukaa kisiwani. Tumeelewana? Na mimi ni ndugu yenu. Si kila siku tunapigiana simu tunaelezana, bwana hebu fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Si ndio Makame?
Ni kweli mkuu.
Makame, mimi nakupigia simu mara ngapi?
Mara nyingi tu, mara nyingi tu.
Mara nyingi. Na wewe unanipigia simu mara ngapi? Ili kurahisisha haya mambo yakae sawa sawa. Tumeelewana? Kwa hiyo yale maeneo ambayo tayari wakandarasi wapo umeyataja hapa, tafadhali ndugu yangu, amesema hapa mwenyekiti, wakawasimamia wakandarasi hizo kazi zifanyike. Tumeelewana? Sio wako site huko, tukawasimamia wafanye hizo kazi kweli, kazi tuzione na ziishe kwa wakati, tuwalipe fedha zao, wananchi wapate hiyo huduma. Barabara yetu hiyo ya kutoka hapo Ndagoni kwenda kule pwani kule Tumbuju ni barabara muhimu, kwa sababu sasa hivi maboti yote yanayovua dagaa yako kule. Kwa hiyo ni barabara yetu ya uchumi. Sasa watu wanapata ajali katika eneo hilo, uwezekano wa kupita wakati mwingine ni mgumu. Tumejenga lile daraja pale, nadhani tumesharekebisha kila kitu kimekaa sasa. Twende tuirekebishe hiyo barabara ili uwezekano wa kupita watu iweze kupitika muda wote. Tumeelewana? Otherwise nimefurahi maeneo mengi ambayo yameainishwa na wananchi tumeweza kuyafanyia kazi, na hiko ndicho nilichokuwa nahitaji.
Lakini lingine, sisi Chama cha Mapinduzi ndio tumeunda serikali. Serikali hii ni ya Chama cha Mapinduzi. Lakini tulipokwenda kwa wananchi 2020 tuliwapelekea ilani ya uchaguzi ya chama ambayo ndani yake kuna miundombinu ya barabara, kuna afya, kuna umeme, kuna maji, utunzaji wa rasilimali za nchi, ukusanyaji wa mapato ya wananchi na yende yakatumike katika shughuli za kuleta maisha bora kwa kila Mtanzania. Tukiwa na slogan yetu ya kazi iendelee ambayo ameibua Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa sisi ni watawala, sio watendaji. Tunasimamia utekelezaji. Na tunasimamia utekelezaji kwa namna mbili. Kuna wakati tutasimamia kwa sauti laini, lakini kuna wakati tutasimamia kwa sauti ya ukali pale ambapo tunaona bajeti imetoka, shughuli haziendi kama Chama cha Mapinduzi. Na juzi katika kikao cha utoaji wa taarifa hii ambayo amekuwakilishia Mheshimiwa mbunge, kuna mambo mawili mimi niliyasema ambayo kwa wananchi ilikuwa ni kero kwetu. Ilikuwa barabara ya Tumbuju na barabara ya Kichangachui ambayo sasa naona utekelezaji unaenda vizuri, nimepita nimeona kazi inaendelea. Na maeneo tulikuwa tunayasema kwa ukali kwenye kikao kile kwa sababu kuna kelele za wananchi. Na wananchi wakilalamika, tafasiri yake wanajenga hasira. Hasira zao hawazimalizii kwa TARURA, wanazimalizia kwa Chama cha Mapinduzi wakati wa kupiga kura. Sasa ili wananchi hao wasiwe na hasira na Chama cha Mapinduzi, Sisi kazi yetu ni kusema kwa ukali ili hatua zichukuliwe, jambo lile liishe na wananchi waanze kuleta matumaini mapya kwa serikali yao, walete matumaini mapya kwa Chama cha Mapinduzi. Katika kusema hili, nipende niseme jambo moja. Nikuombeni sana ndugu zangu wa TARURA. Kila single senti itakayoingia katika kisiwa hiki cha Mafia ikafanye kazi inayokusudiwa. Kila shilingi itakayoingia ya ujenzi wa barabara, nikiongea na TARURA manake nazungumza na watu wa TANROADS. Kila single cent itakayoingia chini ya usimamizi wangu mimi wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ikafanye shughuli inayotakiwa. Na nitakapogundua kuna njia yoyote ya barnamiji, barnamiji ni zaidi ya ufisadi. Maana ufisadi unaweza kula pesa ya serikali kusio na kelele, lakini barnamiji ukila pesa ya serikali, wenye serikali yao ambao ni wananchi wanapiga kelele, na hii inakuwa ni hatari kwa Chama cha Mapinduzi. Hapo siwezi nikavumilia. Nitasema na kwa uwazi na kokote. Nitasema kwenye vikao vya ndani, lakini kuleta matumaini kwa wananchi, nitasema kwenye mikutano ya hadhara pale nitakapoona kuna haja ya kufanya hivyo. Kwa nikuombeni sana ndugu zangu wa TARURA, tutimize wajibu wetu. Tuikamilishe ile barabara ya Tumbuju. Nafikiri meneja unaijua, ndio barabara ambayo inatuingizia kwa sasa mapato mengi sasa hivi, kwa sababu shughuli nyingi za uvuvi sasa hivi ziko kule Tumbuju. Tuikamilishe, yule mkandarasi afanye kweli, hawezi vunja mkataba wake, mpe mwingine. Akimalizika ile barabara, sisi tunakuja kukupongeza Mheshimiwa Meneja, hongera sana Chama cha Mapinduzi, na tutakuletea hati hapa, kwa sababu umeshatuondolea kero kule Tumbuju, kwa maana kata ya Ndagona. Kwa yangu ya kusema kwenu ni hiyo, tutimize wajibu wetu, kwa sababu taasisi yote ya umma, ndugu zangu, taasisi yote ya umma ikifanya makosa, isipotimiza wajibu wake ipasavyo, wananchi hao mnawaona hawakutuhumu wewe taasisi ya umma, wanaituhumu kwamba hiyo ni serikali ya CCM. Na ukiendelea kufanya makosa, maana yake unataka Chama cha Mapinduzi kiondoke madarakani. Ndio maana bajeti imekuja, shughuli ya zendi, wananchi wanapiga kelele, uchaguzi ukifika Chama cha Mapinduzi hakichaguliwi. Tafasiri yake wewe ni adui wa Chama cha Mapinduzi. Sasa katika maeneo hayo sisi hatuwezi kukaa kimya, tutasema ili kuona kwamba shughuli zinaendelea. Na ikifika wakati sisi ambao katika chama tunasema liwalo na liwe. Liwalo na liwe maana yake nini? Tutasema kwa nguvu zote, lazima utekelezaji uchukuliwe. Kwa hiyo nikuombeni sana, yale maeneo ambayo mmeyaelekeza naenda kuyafanyia kazi, twende tukayafanyie kazi. Lakini mwende mkazungumze na wananchi maeneo ambayo mnaona panahitaji kwenda kupanua barabara kwa uadilifu, kukaa nao, kuwaambia, kuwasikiliza na kuwashauri ili mpate maamuzi ya pamoja, ili ile barabara inapopita ambayo kwa ina maslahi isiwe kaleta karaha tena baadaye. Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo napenda niongee nanyi ndugu zangu wa TARURA. Lakini sisi kama chama tumeendea utaratibu wa kupita katika taasisi zote za umma kuja kujitambulisha, muweze kutufahamu. Maana sasa unaweza kukuta engineer akanipiga makofi hapo pembeni kwa sababu hanijui. Kwa tutapita kama Chama cha Mapinduzi mote huko kuja kujitambulisha ili tutambuane, basi tuweze kufanya kazi kwa pamoja. Na kwa utaratibu wetu, kazi rasmi ya Chama cha Mapinduzi tutaifanya kuanzia tarehe 11 ya mwezi huu, baada ya shughuli zote za uchaguzi ngazi ya shina, tawi, kata, wilaya, mkoa na taifa kumalizika. Tulikuwa tunasubiri mwelekeo wa Mama Samia Suluhu Hassan juu ya miaka mitano hii ya Chama cha Mapinduzi. Ametuambia mambo mawili kama viongozi wa chama, wenye viti wa wilaya na wenye viti wa mkoa wa Chama cha Mapinduzi. Twende tukawafahamishe wananchi fedha zilizoingia ya miradi yote, wananchi wazijue. Tukifika mahala sio wananchi watuulize, wananchi watuambie. Tukisimama Tumbuju, niseme nimesimama Tumbuju, wananchi tuambieni hapa shilingi ngapi, waseme barabara hii ni milioni 120 imejengwa na taasisi ya TARURA. Kwa tuna kazi sasa hivi ya kwenda kwa wananchi, kwenda kuwafahamisha. Sasa tuweze kwenda kuwafahamisha kule wananchi, tukaanza kupiga barabara hii bwana imejengwa nusu, leo ni mwaka wa 6 haijakamilika. Kwa tukatimiza wajibu wetu. Na hizi kazi si yenyewe ni viongozi. Kulukum rai wa kulu masuula raiyati, kila mchunga ataulizwa kile anachokichunga. Meneja wa TARURA ni mchunga wa barabara zetu. Kwa timiza wajibu wako katika maeneo hayo, Mwenyezi Mungu atakulipa. Si tu haya malipo ya dunia ya mshahara na posho, lakini yako malipo baada ya maisha ya dunia. Kidumu Chama cha Mapinduzi.